Anaendelea kuzungumza kuhusu ushirikiano wa mikakati ya kuimarisha biashara na uwekezaji. Kenya na Tanzania zimeweka lengo la kufanikisha biashara mpya yenye thamani ya shilingi bilioni 130 pamoja na uwekezaji wa mipakani wa shilingi bilioni 65. Mwaluse Meshak anaarifu kikamilifu.
Hatua hii ya kuimarisha biashara inalenga kukuza uchumi wa mataifa haya mawili kwa kuondoa vikwazo vinavyokwamisha biashara. Viongozi wa mataifa haya mawili wamesisitiza umuhimu wa kuondoa vikwazo visivyo vya ushuru kama ucheleweshaji mpakani, viwango visivyolingana na upatikanaji finyu wa masoko ya bidhaa.
The Kenya-Tanzania partnership is anchored in deep historical ties and a shared vision for prosperity. Today, that partnership is evolving into a dynamic economic relationship driven by strong trade, investment, and strong people-to-people connection.
Hatuna haja ya kugawana, hatuna haja ya kushangilia maovu yanayotokea upande mmoja na upande wa pili wakashangilia. Sisi yanapotokea maovu Kenya ni maovu yetu, tushirikiane kuyaondoa.
Lengo kuu ni kuhakikisha vikwazo hivyo vinaondolewa ifikapo Juni 30 mwaka huu 2026 ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa, huduma na watu.
So we want to really urge all our governments, and especially at the borders. 3 hours, 4 hours for cargo to cross from one country to the other is not allowable. So, Your Excellency, I am sure these are some of the issues we've discussed, but we must say as business people, we want to be able to move our goods across the borders without having to worry.
Aidha, baraza la pamoja la biashara limepewa jukumu kuu la kuratibu ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali. Jukwaa la biashara kati ya mataifa haya mawili litakuwa linafanyika kila mwaka kufuatilia utekelezaji wa makubaliano, kufungua fursa mpya za uwekezaji.
On private sector engagement, we fully support the establishment of a Tanzania-Kenya Joint Business Council as the central platform for structured collaboration, and I'm very happy that the business communities have signed an MOU here.
Kwa hiyo sasa the learned lazima tuhakikishe East Africa inasimama na inasimama tunavyotaka sisi na sio wanavyotaka wale. Tunavyotaka sisi na sio wanavyotaka wale.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa jukwaa hili, viongozi hao wamesisitiza dhamira yao ya kuhakikisha mazingira bora ya biashara yanakuwepo yakiwa na uwazi wa kisheria, ulinzi wa wawekezaji na ukuaji unaoongozwa na sekta binafsi. Mwaluse Meshak, TV47.
Shukran Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo. Rais